Yuboxtv.
Kufuatia uharibifu mkubwa wa barabara inayofahamika kama barabara ya mkuu wa mkoa iliyopo katika mtaa wa PPF kata ya Kiseke wilayani Ilemela, hii leo mbunge wa jimbo hilo Mheshimiwa Dr. Angeline Mabula ametoa tripu 4 za molam kwa ajili ya urekebishaji wa kipande cha barabara hiyo ili kuwanusuru wananchi kutokana na hatari ambayo inaweza kusababishwa na uharibifu huo. Hatua hiyo inakuja mara baada ya mwenyekiti wa mtaa huo ndugu Perison Mlote kupeleka ombi katika ofisi ya mbunge kuwasaidia wananchi wa mtaa huo kufuatia uharibifu wa barabara hiyo ambao ulisababishwa na mvua ambazo zinaendelea kunyesha. Lakini pia mvua hizo zimesababisha kuwepo kwa korongo kubwa ambalo linatishia amani pamoja na usalama wa wananchi wa eneo hilo. Tripu hizo zimekabidhiwa na mratibu wa mbunge ndugu Mpunzi Kasubi kwa niaba ya mbunge, na ameeleza namna gani mbunge ameguswa na jambo hilo hadi kuchukua hatua ya kuwasaidia wananchi hao.
Kwa jina mimi naitwa Mpunzi Mbegeje Kasubi, ni mratibu wa mbunge jimbo la Ilemela. Hapa tupo kata ya Kiseke, mtaa wa PPF. Hapa tumefika Mheshimiwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa PPF alipiga simu kuomba msaada, sababu mvua, katika unavyojua Watanzania wenzetu, barabara zinaendelea kuharibika kwa ajili ya mvua, inaharibika sana, lakini mwenyekiti alituomba kwamba tumpe msaada, na yeye alikuwa ameanza kupanga mawe na kupanga mifuko, na pia sisi tulishiriki kumshauri kwamba panga mawe, pange mifuko, sisi tutakusapoti kwa njia hii. Na kama ilivyo kawaida, Ilemela ni yetu, tushirikiane kuijenga. Tunashirikiana mwenyekiti wa serikali ya mtaa akiwa kwamba ameanzisha safari, tukimkuta njiani anatembea na sisi tunamsapoti. Na kweli tumesapoti, tumetoa ushauri, ametekeleza. Pia sisi tumeleta tripu 4 za moramu ili kuja kumwaga barabarani ili barabara ipitike. Ukiangalia wananchi, hii barabara ni kubwa sana, inaunganisha kata 4. Kata Kiseke ipo, Kawekamo, Pasiansi na Nyasaka. Wote wanategemea kupitia kwenye njia hii ya PPF.
Nao wananchi wametoa shukrani zao kwa mbunge kufuatia mchango huo ambao ameutoa katika mtaa wao.
Tuko hapa pamoja na wananchi wenzangu kutoa shukrani kwa mheshimiwa mbunge wetu. Tumekuwa na changamoto ya barabara hii, lakini nguvu zetu ambazo tulianza nazo tumeona mbunge wetu ametu support kwa kutupatia kifusi ili tuweze kunusuru hii barabara. Barabara hii ni kubwa, inapita nyumbani kwa mheshimiwa mkuu wa mkoa, lakini pia inatumiwa na jamii kubwa sana ya watu. Kwa hiyo tulianzisha baada ya kuona mvua imetuharibia sana, baadhi ya wadau wametusaidia, lakini kilio chetu kimemfikia mbunge, wametusaidia hizi moramu ambazo zinaendelea kutengeneza eneo hili angalau kupunguza ugumu wa tatizo.
Tunamshukuru mbunge wetu Angeline Mabula kuona tatizo kama hili limejitokeza hapa. Kwa tunapata shida wananchi kupita hata na pikipiki, tunaogopa ajali, lakini tunamshukuru mbunge wetu Angeline Mabula kwa kufanya kitu kama hichi, kwa kuwezesha barabara yetu kuwa salama. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo.
Kwa kweli hapa hii barabara ilikuwa mbovu sana kipindi mvua zinanyesha, na ilikuwa inatuletea adha sana kupita kwenye hii njia kwa sasa kwa watu wenye magari. Kwa hiyo tunamshukuru sana mbunge kwa kutuletea hizi trip 4 za moram za kuweza kuziba hiyo sehemu ambayo ilikuwa na changamoto.
Kwa hicho alichotufanyia mbunge kwa kweli tunamshukuru. Ametuletea tripu 4 za molam. Kiukweli tulikuwa tunapata changamoto na barabara yetu, tulikuwa tunashindwa magari hayapitiki, hata bodaboda zenyewe zilikuwa hazipiti vizuri, lakini kwa alichokifanya mbunge tunamshukuru. Sasa hivi tunapita kwa amani. Barabara itakaa sawa. Kwa kweli tunampa pongezi zake, kila la heri. PF tunasema big up sana mbunge.
Tunamshukuru sana Mama Angelina kwa hiki alichotufanyia hapa. Ameweza kututengenezea barabara, ametuletea moram, tumeweza kupunguza angalau kidogo korongo lilokuwa linaelekea kukatika kwa barabara. Hivyo tunamshukuru sana mama, tunakuahidi mitano tena mama, Mungu aendelee kukubariki sana.
Kwa upande wake mwenyekiti wa mtaa huo ndugu Perison Mlote ameeleza namna gani moramu hizo zitakwenda kutumika vile inavyotakikana na kuwasaidia wananchi kuepukana na adha hiyo, lakini pia amemshukuru mbunge kwa hatua hiyo.
Kwa majina anaitwa Perison Mlote, ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa PPF katika kata ya Kiseke. Hali ya barabara Eneo hili la supermarket, barabara inayokwenda kwa mkuu wa mkoa Mzee Mongella mkuu wa mkoa wa zamani ni mbaya sana, ilikuwa inakatika hapa, lakini tukaona jitihada za wananchi tupate mawe na tupate molam tuweze kudhibiti. Kwa bahati nzuri tumeweza kudhibiti kwa mwaga mawe chini, tumeweza kuweka viroba vya kutosha, na baadaye juhudi za mbunge kutuletea molam kuweka juu zimefanikiwa, na ndio leo tunajaribu kusambaza molam ambayo tumeletewa na mbunge. Tunamshukuru sana mheshimiwa mbunge. Tuliongea naye, tukaongea na wasaidizi wake na hatimaye tumepata msaada tulikuwa tunauhitaji. Basi tufikishie salamu zetu kwa mheshimiwa mbunge kwamba wana PPF wanakushukuru sana kwa kiasi kubwa cha msaada ambao wametupatia.
Yuboxtv.
Yuboxtv, we empower the future.